Bwana Yesu umetamalaki, tutakuona.
Bwana sifiwe sana mpendwa wa Mungu.
Amina mtumishi katika Bwana.
Habari za siku nyingi mpendwa.
Da, sio nzuri kabisa hata kidogo.
Ni nini kinakusumbua sasa mtumishi?
Ni nguvu za giza mtumishi wa Mungu.
Tangu lini mtu aliyeokoka kasumbuliwa na nguvu za giza mtumishi wa Mungu?
Ni kweli nafikia stage sasa nakata tamaa. Mimi naona kama mambo ya wokovu yanakaribia kunishinda kabisa. Sio si.
What? Sikiliza nikwambie mtumishi wa Bwana, sisi tuliookoka hatupaswi kuogopa chochote. Sisi tuliookoka tumefanyika kuwa wapya. Sisi tunatembea na Mungu. Kifupi, sisi ndo Mungu mwenyewe. Wewe unakata tamaa. Sikiliza nikwambie, siku si nyingi nitafunga safari kuja huko na waambie hao watu wako watanikoma. Mimi sio mtu wa mchezo, mimi natembea na Yesu mwenyewe.
Kaka, utaweza kweli? Maana katika hili mimi nishakata tamaa kabisa. Nimejaribu watumishi wa kila aina lakini naona kama inakuwa.
Basi ondoa mashaka. Kesho mimi nitakwenda katika ubalozi wa Japan tayari kwa kuanza safari ya kuja huko. Ninaomba unipokee katika jiji la Tokyo. Nikifika huko nitakiwasha cha moto, mapepo, nguvu za giza, ibilisi, shetani, mwovu, kila aina ya takataka watajua ujio wangu. Sinaga masihara, sinaga jambo dogo, kwa sababu nimetumwa na Bwana kutetea wanyonge kama nyie. Nimetumwa na Bwana kufanya kazi yake. Nimetumwa na Bwana kuokoa waliopotea. Nimetumwa na Bwana kusevu wanyonge. Amina.
Sijisifie sana kaka yangu, mambo ni mabaya sana.
Unasema? Kwa hiyo najisifia mimi?
Sina maana hiyo mtumishi wa Mungu, ila ni kubaya sana.
Shit. Sikiliza, watu tuliookoka hatunaga wasiwasi, kwa sababu tazama kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, sura ya 3 mstari wa 16 kunasema, kwa maana ya jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Sasa wewe, sisi, Bwana aliweza kutoa mwanaye wa kipekee ili sisi tuweze kupona.
Basi nashukuru sana brother, nitapenda sana ujio wako. Kama utakuwa mapema itanifurahisha zaidi, maana kifupi nimelemewa.
Kesho kutwa nitaanza safari, nitapanda ndege ya asubuhi. Ninadhani baada ya masaa 19 nitakuwa hapo. Sasa nitakapofika hotelini nitaanza kukiwasha hapo hapo hata kabla ya kuonana, ili nguvu za giza zijue uwepo wangu, nguvu za giza ziweze kujua kwamba nimewasili. Nahitaji kutangaza neno la Mungu mapema kabisa. Baba, katika jina la Yesu, tazama mja wako, tazama mtumishi wako, tazama mtu uliyemteua, tazama mtu unayejivunia kuwa naye. Nina mpango wa kupanga safari kwenda huko kufukuza nguvu za giza zilizong'ang'ania mahala ambapo sio mahala pake. Sasa nakwambia, weka tayari, weka tayari nguvu zako. Mimi nakwenda huko, nimeshakwambia. Sasa jiandae ndugu zangu, tutakuja tuweze kuondoa takataka inayokusumbua na mambo yatakwenda kuwa mazuri kabisa, ili ujue kwamba nini maana ya wokovu, nini maana ya watu waliookoka, nini maana ya kumjua Mungu na nini maana ya kumtumikia Bwana Yesu Kristo milele. Amina. Na ninakwambia kila kitu kitakwenda kuwa kizuri na kila kitu kitakwenda kukunyokea.
Mimi naona sio vema ukafanya maombi hotelini, ungengoja kwanza tukaonana.
Usiwe na wasiwasi, ninafanya maombi popote, mimi siogopi chochote.
Sawa, lakini
Lakini nini? Mimi ni mtumishi wa Bwana, sina mipaka. Ninafanya maombi kila sehemu kwa sababu najiamini, kwa sababu najua natembea na Mungu.
Sawa, lakini ungenisikiliza kidogo.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 31 panasema, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia.
Basi karibu sana kakangu, nimekuelewa sana mtumishi wa Mungu.
Acha kuogopa, mtu aliyeokoka haogopi.
Njoo wanyoshe mtumishi wa Mungu, nitafurahi sana.
Nitakuonyesha mimi.
Tazama, ni wasaa ambapo naweza kujikabidhi mikononi mwako Baba, naweza kuomba nikisema, shusha nguvu yako Baba, ondoa pepo wakali, nguvu za giza katika chumba changu, kama usemavyo Baba, uombwapo upapo. Ulisema kwamba hatupaswi kuogopa chochote, tunakuwa na mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Baba, fire Baba, shusha rehema yako Baba, shusha neema yako Baba, shusha uwepo wako Baba, shusha nguvu, shusha shanta biritenika basa naka fire fire shalabaka shapataka shangomela shanta pata shata, ondoa fire Baba, katika jina la Yesu nasema Baba, ulisema tutakuwa na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, tutakuwa na uwezo wa kuwa juu ya kila kitu, nami nasema sitaweza kuogopa kitu chochote, nitatembea kwa majivuno, kwa kuwa niko nawe. Sisi tuliookoka hatu
Hamuogopi nini?
What? Macho yangu. Ah, hapana. Ah, imeshindikana.
Mbona hata wewe umejaa dhambi, halafu unaniamuru mimi? Wewe umeisha.
Wewe left, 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 left. Oh, shit. Sasa mbona wananiacha jamani? Ah. Left, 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 ah. Ukisikia wanaume ndio huu. Ah, yule anaondoka yule. Ah, my God. Oh. Ah. Sasa ngoja niende huko, siende huko. Labda naweza nikabahatisha. Oh. Mungu, Mungu, Mungu. Mungu, Mungu, nisamehe Mungu, nisamehe nimekosea. Oh. Ah, Mungu wangu, mimi nitakufa nafika huko, lakini sasa nyumbani hata sijaaga, sijaaga hata nyumbani, watanitafuta. Oh, kielele changu kujitia najua neno la Mungu. Oh. Labda niende jamani. Oh.